Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wala aqibatun lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, siku ya leo tumekutana tena katika darasa zetu hizi za adhkar na dua, na insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kheri kwa kila atakayesikiliza darasa hii ya leo, basi Mwenyezi Mungu amjalie na ampe yale ambayo tunakwenda kuyafanya au kuyafundisha katika darasa hii ya leo biidhnillahi taala. Leo mada inasema ukiwa na shida zako soma swala hizi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 101. Narudia tena, ukiwa na shida zako soma swala hizi za Mtume Muhammad mara 101 ndani ya siku ya Alhamisi. Wallahi ladhim, ni mada moja nzuri, ni mada moja ambayo kama utaisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, basi ina faida kubwa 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 sana katika mada hii. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, tuwe hadhiri, tuisikilize kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili tuweze kupata manufaa kutokana na mada hii. Ndugu zangu, swala hizi za Mtume Muhammad, hakuna mtu ambaye akatumia swala za Mtume kwa sigha mbalimbali alafu mtu huyo akafeli hata siku moja. Ukitumia swala hizi za Mtume na ukawa unadumu nazo hizi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufungulia mipango yako ya kimaisha. Asa leo nakupa swala ambayo pengine ni mara chache sana kuisikiliza au ni mara chache sana kusomwa, na pengine hata wewe pengine uende ikawa mara kwa kwanza kuisikia, lakini wallahi swala hii kama unaisoma, Mwenyezi Mungu anakufungulia haraka sana milango yako ya riziki. Mwenyezi Mungu anafungua sana na anaondosha sana zile shida ambazo kwamba wewe uko nazo biidhnillahi taala, kwa kwenda kutumia swala hii ambayo nakwenda kuielekeza hapa muda si mrefu. Lakini kabla sijaanza kuieleza swala hiyo, niwaombe ndugu zangu katika imani, tunaingia katika uchaguzi mwezi huu wa 10. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aijalie amani nchi yetu, aijalie salama nchi yetu, kwa sababu nchi nyingi zikipita katika kipindi kama hiki, basi zinapita katika wakati mgumu sana. Watanzania wenzangu, nawaombeni tuzidi kuilinda amani yetu, kwa sababu jahazi likitoboka hili hakuna atakayebakia, hakuna atakayekuwa salama. Sote tunaweza tukazama katika jahazi hili. Na isoshe amani ikivurugika, wallahi ladhimu kuirejesha kazi yake inakuwa ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa sana. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu basi atupitie salama, tuvuke salama, ili tuweze kuendelea katika hali zetu ambazo kwamba tunaendelea kila siku. Baada ya kuzungumza hayo, sasa tuingie katika mada na maudhui hii ya leo ya kwenda kuielezea swala au aina za swala za Mtume Muhammadi ambazo hizi mja kama anasoma mara 101 Allah anakuondoshea shida zako biidhnillahi taala. Ni muhimu sana kuzijua na ni muhimu sana kuzisoma ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuondosha shida na tabu ambazo kwamba sisi tunazo katika mambo yetu. Twende tukaanze kuzisoma swala hizi. Ya mwanzo kabisa ni hii, inasema Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbaka Allah. Narudia, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad biqadri hubbaka Allah, hubbaka Allah fi hubbaka fihi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad biqadri hubbaka fihi wazidna ya maulana hubba fihi bijai indaka farij anni au farij anna ya ilahi la as'aluka radda alqadaa au radda alqada'i bal as'aluka lutfi fihi, bal as'aluka lutfi fihi. Hiyo ndugu yangu Islam ndio swala ya kwanza tunakwenda kuieleza kwa siku hii ya leo. Hii ni swala ya kwanza tunakwenda kuieleza kwa siku ya leo, na nitairudia tena kwa mara ya pili, na nitairudia pamoja na kukusomea tafsiri yake. Ni swala ambayo ina faida kubwa sana. Ni swala ambayo kama utadumu nayo kwa kuisoma, kwa kuishika, Mwenyezi Mungu anakwenda kuondosha majambo yanayokusumbua. Mwenyezi Mungu anakwenda kufungua milango yako ya riziki biidhnillahi taala, kama utadumu na kusoma sigha hizi, swala hizi kwa sigha hizi ambazo tunazotamka hapa katika swala za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuanze mwanzo. Utasema Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Ewe Allah, ewe Mwenyezi Mungu, mswalie Mtume Muhammadi, rehma na amani ziwe juu yake. Biqadri habbaka Allah, biqadri hubbaka Allah, yani Mwenyezi Mungu mswalie Mtume Muhammadi kwa kiasi cha unavyompenda, kwa kiasi cha unavyompenda. Wazidina ya maulana hubba fihi, na tunakuomba ewe Mwenyezi Mungu tuzidishie, tunakuomba ya Allah tuzidishie Mola wetu kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wazidina ya maulana hubba fihi, tunakuomba ewe Mwenyezi Mungu tuzidishie mahaba ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bijahi indaka, tunakuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nafsi yake kwako, fariju anna, tuondoshe matatizo yetu. Farij an, tuondoshe matatizo yetu. Ilahi la as'aluka radda alqada'i, e Mola wetu, e Mwenyezi Mungu, ye ya Rabbi, sikuombi au hatukuombi urudishe qada yako ama urudishe hukumu yako, bal as'aluka lutfi fihi, bali tunakuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala upole katika qada yako, na upole katika hukumu yako. Haya ndo maneno unayosema katika dua hii. Narudia tena, utasema Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad, e Mwenyezi Mungu mtakie rehma na amani Mtume Muhammadi, rehma na amani ziwe juu yake, biqadri hubbaka fihi, kwa kadri kiasi ambacho Mwenyezi Mungu unavyompenda Mtume Muhammad. Wazidna ya maulana hubba fihi, na tunakuomba Mola wetu tuzidishie sisi mahaba ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bijai indaka, kwa nafsi yake kwako, kwake, kwako, farju anna, tuondoshee sisi ya Rabbi, tuondoshee sisi ya Rabbi matatizo yetu. Hapa dua sasa naomba tuondoshee sisi matatizo yetu. Ilahi la as'aluka radda alqada, e Mwenyezi Mungu, sisi hatukuombi wewe urudishe hukumu yako, hatukuombi wewe urudishe qada yako, bal asaluka lutfa fihi, bali tunakuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala upole katika hukumu yako. Hii ndio swala ya kwanza utakayesoma katika tulioeleza, utakwenda mara 101. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad biqadri hubba fihi hubbaka fihi wazidi ya maulana hubba fihi bijahi indaka farj anna ya ilahi la as'aluka radda alqadaa bal as'aluka lutfa fihi. Utasoma dua hiyo biidhnillahi taala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataiondosha. Utaipiga hiyo mara 101. Tunakwenda katika swala tena nyingine ya pili, tutasema tena Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadi, e Mwenyezi Mungu mtakie rehma na amani Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, adada khalqika, kwa idadi ya viumbe wako, waridha nafsika, na kwa kiasi cha radhi zako, na kwa kiasi cha radhi ya nafsi yako, wazinata arshika, na kwa kiasi cha uzito wa harshi yako, wa midada kalmatika, na kwa uzito wa maneno yako, na kwa idadi ya maneno yako. Hii ni swala ya Mtume ambayo Muislamu utaunganisha hii ya kwanza na ya pili, utasoma hizi mara 101. Utasoma hizi mara 101. Na kama utakuwa hujaelewa utanipigia katika namba yangu hii ya 0756 81 11 mwisho 26. Kama utakuwa hujanipata katika kupokea, basi unaweza ukaacha meseji yako, inshallah tutakwenda kujibu hiyo meseji yako. Maana muda mwingine unapiga na kwa sipatikani, au unapiga haipokelewi. Kama haipokelewi, basi tuma tu meseji yako, utajibiwa Kwenye message. Ukimaliza swala hizo mbili za Mtume, utakuja kumalizia na hii ambayo hii ndo unakwenda kuondoa kila kitu sasa. Hii inakwenda kuchimba kabisa ile mizizi. Hii ndio inakwenda kukata kabisa ile mizizi yote ya fitna. Yaani Mwenyezi Mungu hii lazima akupe kile ambacho wewe unachokihitaji. Na wallahi lazim, kama shida ni maisha, kama shida ni riziki, kama shida ni nini, kwa swala hii utakayokwenda kuimalizia hapa, unakwenda kung'oa visiki vile vyote. Hii inaitwa salatu naria, ambayo utasoma Allahumma salli salatan kamila wasallim salama tamma ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhal bihi al-uqadu wa tanfariju bihi al-qurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husni al-khawatim wa yustasqa al-ghamama biwajhihi al-karim wa ala alihi wa ashabihi fi kulli lamhatin wa nafasin biadadin kulli ma'lumin lak. Hii inaitwa salatu naria. Hii ndio inakwenda kumaliza mizizi yote ya fitna. Yaani hii ndio inakwenda na fyeka fyeka vile vitaka vyote. Wallahi lazim Mungu anakupa kwa swala hizi za Mtume Muhammad ambazo nimekuletea hapa tatu, mbili nimekupa tafsiri zake inshallah. Hii moja nashindwa kupata tafsiri yake, nitakulia bando lako kwa wingi. Hizi tumia Muislamu kwenda kumswalia Mtume, na wallahi lazimu Allah atakutengenezea mipango yako ya maisha. Na zitumie hizi katika siku ya Alhamis na usiku wake mpaka Ijumaa yake. Fanya sana swala hizi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nitarudia tena hii ya mwisho, inasema Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tama ala sayyidina Muhammad alladhi tanhal bihi al-uqad wa tunfariju bihi al-qurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husni al-khawatim wa yustasqa al-ghamama biwajhihi al-karim wa ala alihi wa ashabihi fi kulli lamhatin wa nafasin biadadin kulli ma'lumin lak. Hii utakwenda kuimalizia baada ya kusoma zile ambazo nimekutajia pale mara ya kwanza biidhnillahi taala. Kila aliyesikia swala hizi na imani atazichukua na imani atazishika na atakwenda kuzifanyia kazi biidhnillahi taala. Nairudia tena ile ya mwanzo, nairudia tena ile ya mwanzo ambayo ni hii hapa, hii ya mwanzo nairudia tena, inasema Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad biqadri hubbaka Allah, biqadri hubbaka fihi wazidna ya maulana hubba fihi bijai indaka farj anna Allah, farj anna ya ilahi la as'aluka radda alqada'i au radda alqada'i bal as'aluka lutfa fihi. Ukitoka hapo unakuja kusoma hii Allahumma salli ala sayyidina Muhammadi adada halqika wa ridha nafsika wa zinata arshika wa midada kalimatika. Tumesoma hizo na tumesoma tafsiri zake biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.